Hebu tukaungane na Said Maulidi SMG, kocha wa timu ya vijana ya Yanga. Said Maulidi, hebu kwanza tuambie, we ni kocha wa timu ya vijana ya Yanga. Kocha mkuu wa Yanga ameshawahi kuja mazoezini, mazoezi ya klabu yako ya vijana?
Lazima tuwe wa kweli, hajawahi kutembelea, lakini mara kwa mara tukiwa tuna mechi zile za utangulizi alikuwa anakuja kidogo vyumbani pale kuweza kuongea na vijana, lakini anasema kwamba kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, lakini ipo siku atakuja kutembelea. Na bahati mbaya wakati tunategemea hivyo, ikawa ndo ili janga nao likawa limeingia.
Sasa kama hatembelei na wanatakiwa vijana watoke Yanga B waende Yanga kubwa, mchakato wake utakuwaje hapo kama kocha mkuu hajawaona?
Kwa kweli tuangalie tu mfumo tu wa timu hizi za vijana zina changamoto kubwa sana, zina changamoto kubwa sana. Na ukiangalia niseme kwamba vilabu vyetu hivi tukichukulia labda Simba na Yanga, hawa ndo uti wa mgongo wa soka la Tanzania. Na mara nyingi wakifikiria sana timu za wakubwa kuliko hawa vijana. Huo ni ukweli ambao huwezi kupingika.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mazingira haya tunakuwa tuna wakati mgumu kidogo ili kuweza kuwasaidia hawa vijana. Lakini tujue kwamba mustakabali wa soka letu ipo kwenye timu za vijana. Lazima tuwekeze huku. Na ukiangalia hata wadhamini ambao wanafadhili timu hizi, yani kama vijana wanasaulika hivi. Tunakuwa kama vijana, yani kama tunatimiza tu wajibu. Lakini kwa ule utaratibu ambao unatakiwa ili tuweze kuendeleza ili soka la vijana, kidogo kunakuwa kama kuna changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza kwa kweli.
Wakati fulani kwenye kipindi cha Yanga TV niliwasikia vijana wako wakiomba msaada wa jezi, maji. Inakuwaje kwani klabu kubwa kama hiyo haiangaliwi na uongozi wa juu? Yaani imekuwa kama vile timu yako.
Ukweli ni kwamba hizi timu za vijana kuna timu tuseme labda Azam kidogo wao ndo wanamwako, na timu hizi za vijana tukichukulia kwamba ukipata bahati nzuri kwamba kuna kiongozi ambao labda akili yake inakuwa imefikiria kule, ndio unakuwa unakumbukwa. Lakini mara nyingi kama wafikirii vijana unakuwa kama unasaulika. Kama ulivyosikia ni kweli vijana na tulikuwa tukiomba mara kwa mara kwamba vijana wanahitaji labda wao wanapata hamasa hizi ndogo ndogo, at least hata jezi zile za mazoezi. Lakini tuliwaomba viongozi wakasema wanalifanyia kazi, lakini mpaka ligi iliposimama walikuwa bado hawajapata. Lakini ndo tunaenda hivyo, inabidi tutimize tu ule wajibu wa kusema kwamba hatuwezi kuwaacha hawa vijana wakawa peke yao. Wakati wote tumepitia hapo, na huu ndo msingi. Na tumekuwa na vijana ambao wamekuwa wengi ambao wametoka pale sasa, kutokana kwamba wanakuwa wasaminiki, wanakuwa ni vijana ambao wanafanya vizuri huko mbeleni, na lengo letu inakuwa kwamba tuwaandae hawa japo kwamba watopata nafasi kwenye timu kubwa, basi hata pengine huko kwenye timu zingine waweze kuongeza vipaji vyao, na hilo ndio limekuwa lengo letu kubwa sana.
Pole sana SMG kwa changamoto hizo, naamini iko siku zitakuisha. Lakini pamoja na changamoto zote hizo Yanga imewahi kuibua vijana kama wakina Maka Edwardi, wakina Simon Gustavo, wakina Mhilu wametokea huko. Upo kwenye jiko la kuwapika hawa vijana, unafanyaje kuhakikisha kwamba vijana hawa wanafika huko ambako na kutarajia?
Kwa kweli mimi nimekuwa nikishauri, mfano kama nilivyoona Angola, manake mimi bahati nzuri nimefanya kazi Angola kwenye timu ya Onze Bravo do Maquis kama kocha wa timu ya kikosi cha under 20 pale Bravo. Wenzetu wanajaribu kuwa na ile project ya long term ambao yani wanakuwa wanajua kwamba hii ni biashara kwa hapo baadaye. Hata kwamba huyu kijana sitomtumia kwenye senior team, lakini ipo siku akiongeza kipaji chake, labda ameenda kwenye timu nyingine iwe ya daraja la kwanza au ikiwa ligi kuu ambayo labda haina hadhi labda ile timu ambayo labda ile timu yetu, basi siku atakayorudi atakuwa na moyo, kwa sababu anajua hapa ndo nyumbani, na wanakuwa wanawapa mikataba ambayo kidogo inakuwa ya muda mrefu. Na hilo mimi nilishauri kwenye uongozi wangu kwamba inabidi hao vijana tuwe na mikataba kidogo ya kuweza kuwalea kwa muda mrefu. Kama hata hawezi, najua duniani kote kwamba vijana waweze wakapanda labda timu kubwa zaidi ya 10 au 7 au 8 ni wengi sana.
Lakini anaweza kapanda mmoja, wawili, watatu, lakini wale wengine inakuwa kwamba mnatengeneza kwamba ile vijana wenu wanakuwa kama tuseme project yenu, wakitoka nje wanakuwa bado wana mikataba, hata kwamba wakinunuliwa na timu nyingine bado timu inapata faida kwa kupitia hao vijana ambao umewatengeneza. Nitakupa mfano, kuna kijana ambaye nimemtengeneza juzi, tulikuwa naye mwaka jana kwenye timu yetu ya vijana, Msagati.
Eric
Msagati sasa hivi. Yaani yule kijana baada ya kuwa ame over age ikawa kwamba ameondoka, yani hamna faida yoyote ambayo imeingia Yanga.
No.
Kaenda zake polisi anaamua. Kwa hiyo ina maana kazi ambayo tulikuwa tunaifanya tunawatumikia watu wengine ikawa kama haina mantiki vile. Kwa hiyo nimejaribu kushauri viongozi kwamba waweze kuangalia jambo hilo ili hawa vijana, mfano kwamba tulikuwa tuna sweat, akiumwa usiku tunapigiwa simu saa 6 usiku, huyu anaumwa, unajaribu jamani, unatuma hela apeleke hospitali, au labda pale uongozi unaamua bwana tutume hela hivi. Ule mtu akiova age tu labda ameshazidi miaka 20, basi inakuwa sio mali ya timu. Sasa tunakuwa tunafanya nini? Tunakuwa kama tunalimia nyani vile.
Asante. Da, bwana, unapata kwa ufupi Ally Kamwe. Kama Yanga timu B ndo iko hivi. Taswira ya timu nyingine 18 za ligi kuu hali ikoje kwa upande wa vijana?
Hali si nzuri, hali si nzuri sana na sijui Yanga wamebadilikia wapi. Nakumbuka kipindi kocha ipo kocha Hans van Pluijm alikuwa na taratibu ya kutembelea timu ya vijana ambayo ndio ilikuja ikawaibua wale kina Muhilu. Yes, kipindi kile kocha ni Shedrack Nsajigwa, kina George Lwandamina walikuwa wanafanya hilo, hata Mwinyi Zahera alikuwa anafanya pia, na hata kipindi Mwinyi Zahera alikuwa kocha, Yanga walikuwa na program kwa wiki, kama timu iko Dar es Salaam kwa wiki kwenye training zao walikuwa wanafanya pale polisi, lazima kuna siku ambayo timu A itacheza na timu B. And then mwalimu anamwachia mwalimu msaidizi Noel Mwandila, na huku mwalimu wa msaidizi wa vijana wanaongoza hizo timu. Yeye head coach anakaa sehemu kuangalia vijana waendeleaje. Kwa hiyo ilikuwepo hiyo, sijui wamekwama wapi. Lakini Ahmed, hapa point ya msingi kabisa, tunaweza tukamtupia lawama kocha ambao anakuja, kocha mbona anafuatilia timu za vijana, lakini tunasahau kuna mtu mwenye jukumu hili, technical director, huyu mkurugenzi wa ufundi ambaye club zinawaajiri kupitia ile club license. Majukumu yake ndiyo haya. Huyu ndio anakwenda kutengeneza, unasema uti wa mgongo wa club. Yaani huyu ndio anatengeneza maendeleo ya club kuanzia kwenye youth development mpaka kufika juu. Bahati mbaya sana sisi tuna wakurugenzi wa ufundi ambao hawafanyi vitu vya msingi ambavyo wanatakiwa wafanye. Unamkuta mkurugenzi ana namba hadi ya mganga kwenye simu, yani yeye anashughulika na timu kushinda. Anaacha vitu vya msingi, ana namba ya mtaalamu.
Ana namba ya? Ya mganga.